Jina langu naitwa Martin Bashando Shaboka, ni nabii. Kanisa langu liko Kibaha kwa Sheli panaitwa mtaa kwa Fande Adija pale. Ya, namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia namshukuru kwa maswali yako. Maoni yangu mimi kuhusiana na hili sakata la kiboko ya wachawi, Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi, ni kwamba kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza sana msajili, lakini pia kuipongeza serikali kwa sababu imeonyesha matumaini kwa Watanzania wengi. Hawa watu njia zao za kuendesha ibada, uhalifu wanaofanya kwa kujificha kupitia mwamvuli wa dini, ilikuwa inaonyesha kama vile wako juu ya sheria, hawawezi kudhibitiwa, lakini vile vile walikuwa ni watu ambao wanaamini kwamba wana kundi kubwa la watu nyuma yao ambao serikali haiwezi kuwagusa. Sasa kwa kitendo hichi cha kumshughulikia huyu bwana mdogo Kiboko ya Wachawi, serikali imeonyesha mwanga kwamba iko macho, inawajali wananchi wake, inawapenda wananchi wake, na vile vile inalinda mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Kwa mimi niipongeze serikali cha kwanza. Lakini cha pili, huyu Nabii Dominic mwenyewe Kiboko ya Wachawi huko alipo huko Lubumbashi. Sasa nimeona clip yake inatembea mitandaoni na nimeona baadhi ya akiomba Rais Samia amsaidie arudi Tanzania kufanya huduma. Na nikaona na mke wake naye wamembebesha mtoto pale, anajitilisha tilisha huruma kwa rais eti ili mume wake arudi walee watoto. Sasa ule ni uhuni na zile ni plani ambazo zinatengenezwa makusudi kwa malengo ya kumrudisha huyu nabii aendeleze ujinga aliyokuwa anaufanya. Sasa mimi naamini huko alipo, kama anaweza aendeleze huduma zake huko alipo huko Lubumbashi. Wachawi ni wengi Kongo. Tunapata historia za Wakongo, kuna uchawi mkubwa, awaue wachawi walioko Kongo. Alafu wa misbehave kama alivyokuwa na misbehave hapa Tanzania kwa huko Kongo. Tuone kama Kongo inaweza ikafuga ujinga wa aina hiyo. Lakini kitu kingine, mke wake madai ya kusema mume aje ili walee watoto, anajidhalilisha. Kwa tamaduni yetu sisi Wabantu, mwanamke huwa anaolewa, sio mwanamke anaoa. Kwa yeye kama mama wa watoto na mke wa Kiboko ya Wachawi atafute namna ya kwenda huko alipoolewa kwa mume wake ili wakajenge familia. Asitake kumuingiza mama kwenye shida, kwa sababu Kiboko ya Wachawi ana vitu vingi nyuma yake alivyovifanya vingi. Ana uongo wa waziwazi, ana utapeli wa waziwazi, ana miujiza ya uongo, na hata hao ambao wanamtetea sasa hivi kusema kwamba arudi ni wanufaika. Kuna wengine amewapa hela ya kula, wengine wamemsaidia kutapeli. Jina langu naitwa Martin Bashando Shaboka, ni nabii. Kanisa langu liko Kibaha kwa Sheli panaitwa mtaa kwa Fande Adija pale. Ya, namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia namshukuru kwa maswali yako. Maoni yangu mimi kuhusiana na hili sakata la Kiboko ya Wachawi, Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi, ni kwamba kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza sana msajili, lakini pia kuipongeza serikali kwa sababu imeonyesha matumaini kwa Watanzania wengi. Hawa watu njia zao za kuendesha ibada, uhalifu wanaofanya kwa kujificha kupitia mwamvuli wa dini, ilikuwa inaonyesha kama vile wako juu ya sheria, hawawezi kudhibitiwa, lakini vile vile walikuwa ni watu ambao wanaamini kwamba wana kundi kubwa la watu nyuma yao ambao serikali haiwezi kuwagusa. Sasa kwa kitendo hichi cha Kumshughulikia huyu bwana mdogo kiboko ya wachawi, serikali imeonyesha mwanga kwamba iko macho, inawajali wananchi wake, inawapenda wananchi wake, na vile vile inalinda mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Kwa mimi niipongeze serikali cha kwanza. Lakini cha pili, huyu Nabii Dominic mwenyewe kiboko ya wachawi huko alipo huko Lubumbashi. Sasa nimeona clip yake inatembea mitandaoni na nimeona baadhi ya akiomba Rais Samia amsaidie arudi Tanzania kufanya huduma. Na nikaona na mke wake naye wamembebesha mtoto pale, anajitilisha huruma kwa rais eti ili mume wake arudi walee watoto. Sasa ule ni uhuni na zile ni plani ambazo zinatengenezwa makusudi kwa malengo ya kumrudisha huyu nabii aendeleze ujinga aliyokuwa anaufanya. Sasa mimi naamini huko alipo, kama anaweza aendeleze huduma zake huko alipo huko Lubumbashi. Wachawi ni wengi Kongo. Tunapata historia za Wakongo, kuna uchawi mkubwa, awaue wachawi walioko Kongo. Alafu wa misbehave kama alivyokuwa na misbehave hapa Tanzania kwa huko Kongo. Tuone kama Kongo inaweza ikafuga ujinga wa aina hiyo. Lakini kitu kingine, mke wake madai ya kusema mume aje ili walee watoto, anajidhalilisha. Kwa tamaduni yetu sisi Wabantu, mwanamke huwa anaolewa, sio mwanamke anaoa. Kwa yeye kama mama wa watoto na mke wa kiboko ya wachawi atafute namna ya kwenda huko alipoolewa kwa mume wake ili wakajenge familia. Mzee akaambiwa rudi baada ya siku tatu. Kaenda anamwamini nabii kurudi baada ya siku tatu, anazuia na walinzi wake wale kwamba asiingie. Akienda polisi kushtaki, hakuna namna yoyote inayofanyika ili kusaidiwa. Sasa alikuwa anafanya wizi wa aina hiyo ambao huu haujatajwa, na aliyewaibia kwa namna hii ni wengi. Kuna watu wamemfuata ofisini, anawaambia ili uzae, ili nirudishe ndugu yako aliyokufa, toa milioni 2. Sasa nimeshangaa sana kumuona TikTok anasema kwamba mimi sijawahi kufanya kosa lolote, sijawahi kufanya hii. Kwa hiyo pona pona yake ama jambo ambalo lingemsaidia huyu bwana mdogo ni kusimama hadharani na kutubu na kuonyesha amebadilika, na asikimbilie kuja kuhubiri, ajipe muda kwanza. Nasikia kuna dada mmoja huko Kigamboni, ni kiongozi wa CCM wilaya ya Kigamboni, ndio anahangaika usiku na mchana kumsaidia arudi. Sasa huyu dada naye anachokifanya hicho kinaweza kikamharibia yeye au kikatia dosari kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu sio kwamba hawajui mtu ni muongo, sio kwamba hawajui mtu ni tapeli, sio kwamba hawajui mtu ni mwizi, wanajua, lakini wanajidai kumfumbia macho na kutaka kuigiza, kumweka mke wake amebeba mtoto hivi. Kama mke alikuwa anafanya interview, yule mtoto aliyobebwa na mke wa kiboko ya wachawi, ukimwangalia ni mtoto wa kukaa kila saa kwenye mapaja ya mama, si mtoto kabisa, ameshakuwa anajiteza akajitegemea, kile anabeba mtoto eti rais amuonee huruma. Wasitumie ile dhana ya kwamba kwa kuwa rais ni mwanamke sasa atatumia ile huruma yake ya umama hadi kutetea majambazi. Wasimuhusishe rais kwenye ujinga, wasimuhusishe rais kwenye uhalifu, wasimuhusishe rais kwenye utapeli na wizi, kwa sababu yeye pale hayupo kama mama, yupo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefanya mambo kwa mujibu wa sheria, na haki yake na wajibu wake wa kwanza ni kulinda usalama na usalama na maisha na mali za Mtanzania. Yeye ni amiri jeshi mkuu. Kwa uwezi ukamhurumia mtu mmoja eti kwa sababu kuna kundi la wajinga wengi ambao bado hawajamjua huyu mtu ni wa aina gani, ukamrudisha, wakati ndani ya hayo anayoyafanya kuna watu wengi anawaumiza, kuna watu wengi anawatapeli, anachukua hela zao kwa njia isiyo halali, anawatoza watu pesa kwa ajili ya kuwaombea. Ametoa kwa hiari yake. Anayetoa kwa hiari yake ni yule aliyekuja kushukuru. Umemwombea, amepona, amerudi kushukuru. Lakini kumwambia mtu atoe ndio umuombee, hii sio principle ya Mkristo. Huu ni utapeli, huu ni ujambazi, huu ni wizi. Kwa tusitetee hili kwa namna yoyote.
Na awe mzee, awe kijana, awe nabii, awe askofu, yoyote atakayesimama kumtetea huyu kijana, jua kabisa huyo ni mwizi mwenzake na ni tapeli mwenzake. Lakini mtu ambaye ndani ya moyo wake anachukia dhuluma, anachukia wizi, huyu kijana alipaswa kukemewa. Mimi nimemtafuta si chini ya mara 10. Ana bodyguard wake anaitwa Sam, ambaye alikuwa ni bodyguard kwenye kanisa la mdogo wangu. Nimemtumia huyo anifikishie ujumbe kwamba nataka kuonana naye, lakini bwana mdogo akawa ananikimbia. Hadi mara ya mwisho hapa nimemtafuta akawa ananikimbia. Nimempigia simu hapokei. Lengo langu alikuwa kumuomba hela. Lengo langu alikuwa kutaka urafiki na wewe. Nilikuwa nataka nimueleze kwamba unachokifanya si sawa. Kauli alizokuwa anazungumza, nawaambia watu mimi na uwezo wa kuona hata chupi yako. Unaongea nao wengine hapo ni mtu mama amekuja na watoto wake, baba amekuja na familia yake, unaongea neno kama zito kama hilo. Unawadhalilisha wale watu. Alikuwa ana star, alikuwa na kiburi. Kwa acha apitie haya anayoyapitia. Sasa kupitia huu moto Mungu anaweza akamtengeneza akawa mtumishi mzuri. Ila mimi maoni yangu kwa sasa, huyu bwana mdogo asirudishwe Tanzania, na kwa sasa huyu bwana mdogo asifunguliwe namna yoyote ya kuhudumu hapa Tanzania mpaka ajifunze.
Nasikia kuna namna ambayo kuna stari mpya ambayo karibuni kwamba anatumia sasa simu, watu wanampigia simu kwa ajili ya kuombea, nayo ikoje?
Nimesikia hiyo clip na mimi naweza nikaisadiki kwa 100% kwa sababu waliompima katika eneo hilo ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamempima katika eneo hilo. Sasa waandishi hawawezi wakamsingizia, hawana chuki naye, wanatafuta nini kwake?
Okay. Na hebu tuambie sasa, tumeona sasa Kiboko ya Wachawi sasa hivi mambo ambayo kunafanya ya kugawa hela. Unadhani Kiboko ya Wachawi ana uwezo kweli kama nabii? Na je, maana chama kilikuja kwamba sema kama hayupo kwenye chama chenu cha manabii na nini?
Unajua hata hii chama cha mitume na manabii vimegawanyika mara mbili. Kuna kundi ambalo lina support hao watu kama Kiboko ya Wachawi, ambaye naye ni tapeli mwenzao tu. Utakuta anazunguka huko anawaomba hela, anazunguka kwa wengine wapigaji anawaomba hela, afu akikaa anasema huyu ndio kiongozi wetu. Lakini kuna wengine ambao tumeamua kusimamia haki, au kina Kiboko ya Wachawi hawatakagi kutusikia watu kama sisi, kwa sababu wanajua hatuwezi kuwachekea kwenye wizi wao na dhuluma zao. Sasa nachojua kwamba yule dogo kwanza alikuwa anafanya kazi pasipokuwa na usajili. Ina maana hata hiyo aliyojitambulisha kama yeye ni askofu sijui wa kanisa lililotajwa hilo na msajili, alidanganya. Ametumia kanisa la mtu kudanganya kwamba ni kanisa lake. Kwa itakiwa ashtakiwe hata kwa makosa ya kugushi nyaraka. Na mimi naomba tu ni shauri serikali isiishie kwa Kiboko ya Wachawi, wachunguze wote hawa, kwa sababu hata ile miujiza wanaoifanya, ingawa sasa tuna uhuru wa kuabudu, lakini kuna miujiza wanaifanya ni fake. Wana mtandao wao unaitwa Shaba. Kuna watu wanaigiza wagonjwa, wanaigiza vilema, wanaigiza kutapika viwembe, sindano, sijui nini, Yani ili kukamata tu ile saikolojia za watu kwamba pale kuna miujiza inafanyika. Kwa hiyo wangechunguza hivi vitu, lakini pia kuna utakatishaji, ule msamaha wa kodi, tax exemption ya serikali. Unakuta mfanyabiashara anapitia kwenye dhehebu au kwenye dini, anaagiza magari, anaagiza vitu vinaonekana kama vinakuja kwenye dhehebu husika, kumbe mtu anavipokea, akimaliza hapo anaenda kubadilisha majina, kama ni gari anabadilisha, anaweka jina lake. Kwa wafuatilia hadi mali zao. Kuna makosa mengi, kuna uhalifu mwingi unaofanyika kupitia haya makanisa, ambapo Mungu ameruhusu sasa hivi serikali iinue upanga wake ili kuleta wokovu wa kweli. Kwa wasiishie tu kuangalia hivi vikosa vidogo vidogo vya unabii feki, kuchukua 500,000 kuwaumiza Watanzania wa hali ya chini. Wachukue hatua pia ya kushughulikia hata hawa wanaokwepa kodi ya serikali kupitia tax exemption. Kwa mimi ninaipongeza sana serikali na ninasema hichi walichokifanya wanatakiwa wakifanye zaidi, wakomeshe ramli chonganishi. Pita kwenye makanisa ya kinabii utasikia bwana, wewe umerogwa na shangazi yako, umerogwa na mjomba wako, umefanya hiki, umefanya hivi. Ile ni ramli chonganishi ambayo ni kosa kisheria.
Unaweka faraka, mafarakano kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mama, kwa kusema mama amekuroga, mama. Ile ni ramli chonganishi. Kwa hiyo serikali ipitie vizuri, na mimi namshauri msajili wa jumuiya za kijamii ndugu yangu Emmanuel Kihampa, kaza moyo, piga kazi, wengine tuko nyuma yako, tunakuombea, shughulika na hao wahuni.